Watu wa Kambili muli? Ileho musangali? Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Munisalimie hewani hivi nione. Nataka niwashukuru sana watu wa hii kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Mimi ni mara yangu ya kwanza kufika hapa Ileho. Nyinyi mumeshawahi kuona hustler? Mumewahi kuona hustler? Sasa hustler ako area leo, si ndio? Mimi nimefika hapa leo niweze kuwasalimia. Mumesalimika jameni? Ama mulembe? Muli mwoyo? Muli balamu? Musangalile? Nataka wa hapa Shinyalu na watu wa Kakamega County sababu ya urafiki, undugu wenu. Nyinyi ni watu waungwana, nyinyi ni watu wa muhimu sana. Asanteni sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Tulikuja hapa tukaomba kura, ingawaje mlidogo haya, si ndio? Lakini mlitupatia maombi nyingi, si ndio? Tengeneza serikali ya Kenya, na tulikubaliana hiyo serikali ya Kenya itakuwa ni serikali ya kila Mkenya. Ndio sababu hii Kakamega, wakati tunajenga barabara za Kenya, tukasema lazima tujenge barabara za Kakamega. Tunaelewana ndugu zangu? Ndio tukakuja tukatengeneza ile barabara ya kutoka pale Sabatia kuja mpaka Ikolomani. Tukaanza barabara ya kutoka kule Lurambi kwenda Navakholo kwenda mpaka Musikoma. Hiyo barabara karibu tunamaliza, hata ingawaje contractor ametusumbua kidogo. Nikarudi hapa, tukaanzisha barabara ya kutoka Sabatia kwenda Musanda kwenda Sigomere mpaka ifike Unguja, kilomita karibu 70 tumejenga, tumekamilisha. Nikarudi tena hapa Kakamega, tukaanzisha barabara ya kutoka Idangalasia kwenda Sianda kwenda Malaa mpaka itafika kule Navakholo. Hiyo barabara saa hizi inaendelea kujengwa. Hapa hapa majirani kwenu, barabara ya kutoka Ikoli kuja Kimang'eti kwenda Malava, alafu iende mpaka Samitsi. Hiyo barabara tumeleta contractor hivi karibuni, inaanza kujengwa, inawekwa lami. Barabara kutoka Soi, kutoka Turbo kwenda Seregea mpaka kule Soi, hata hiyo barabara contractor yuko pale, tunataka ajenge, aweke lami ili Kakamega isibaki nyuma kwa mambo ya usafiri. Mimi najua Bado tuko na deni yenu ya barabara ya Kakamega, si ni kweli? Mimi nataka niwaambie hata hii barabara yenu hapa, Mungu akitujalia, nitaweka katika bajeti ya mwaka ujao ili watu wa Ileho watembee kwa barabara ya lami na watu wa Kambiri hapa. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Hii Kakamega mwaka wa 2013 watu walikuwa na stima hapa Kakamega walikuwa ni watu 23,000, lakini leo tumefikisha watu 125,000 tumewaunganishia stima. Na mimi nataka niwaambie hiyo kazi ya kuunganisha stima kwa wananchi haitasimama mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Mnanielewa? Hapa hapa Kakamega yenu hii tulikuwa na colleges tatu ya mambo ya teknolojia hapa kwenu Shinyalu, hapa Malava na kulikuwa na ingine kule Butere, lakini leo tumejenga colleges zingine sita mpya ya teknolojia hapa Kakamega County. Tumejenga ya Lugari, tumejenga ya Likuyani, tumejenga ya Webuye West, tumejenga ya Webuye East, tumejenga ya Navakholo, saa hizi tunajenga ya Khwisero. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu tunataka kila kijana wa Kakamega County wapate nafasi ya kusoma ufundi, teknolojia na taaluma zingine, ndio tuwapange na ajira katika taifa letu la Kenya. Watu wa Ileho tunakubaliana? Ndio mimi nimekuja hapa, lakini si unajua hiyo mambo yote tumetengeneza na hiyo serikali tuliunda na watu wengine. Hii ya mwaka huu, jameni, watu wa Kambiri, mimi nimekuja hapa niwaulize, hii serikali ya mwaka huu simkubali tutengeneze pamoja? Mtakubali tutengeneze pamoja hii ya mwaka huu? Mko tayari? Mko tayari tutengeneze pamoja? Sikizeni, mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua hii Kenya iko na watu wenye kiburi na madharau mingi sana. Yaani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa inaitwa nini? Kambiri. Nyinyi watu wa Kambiri, ati kuna watu sini wameenda kukutana huko Safari Park, ati kwa sababu wako na pesa, ati wafanye interview, ati watatuchagulia nani atakuwa kiongozi wa Kenya. Mimi nauliza nyinyi watu wa Ikambiri, kuna watu mlituma Safari Park ati waende wafanye interview kufanyia watu wengine? Kuna watu mlituma Safari Park ati waende wafanye interview nani atakuwa rais wa Kenya? Si hawa watu wako na madharau mingi na kiburi mingi, ati kwa sababu wako na pesa ati wanataka kutuchagulia ati nani atakuwa rais, ati watafute kibaraka wao alafu watuletee ati sisi tumpigie kura. Wale wa Safari Park ndio wanaamua ama ni nyinyi hapa ndio mtaamua? Mi nauliza nyinyi watu wa Ikambiri, nyinyi ndio mtaamua ama ni wale wako Safari Park? Ni sababu nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio mtaamua. So hii kiburi na madharau ya hii watu komesha mwaka huu, si tutakomesha mwaka huu? Wale watu wako Safari Park tunataka tuwaambie, hata kama mko na mabilioni kwa akaunti zenu, kura yako ni moja. Hata kama uko na bilioni ngapi kwa akaunti, kura yako ni moja. Kama ya mama mboga hapa Kambiri, kura yake pia ni moja. Ala, ama namna gani? Kwani kuna mtu wako na kura mbili? Si kila mtu kura yake ni moja? So hawa watu wawache kiburi na madharau, na hawawezi kutuchagulia kiongozi wa Kenya. Kiongozi wa Kenya watachaguliwa na hawa mahasla hawa watu wa chini ndio wataamua nani kiongozi wa Kenya. Na nyinyi watu wa Ikambiri, mimi nataka niwaambie hawa watu tusipowakomesha, hawa wenye wanatuambia ya kwamba watatuamulia rais kwa sababu wako na pesa, tusipowakomesha watakuja hapa kutuambia nyinyi ni watu bure kwa sababu hamuna pesa, hata leteni bibi zenu tuwazalie watoto.
Hapana, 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 hapana. Hiyo ni mambo kwende kabisa. Nyinyi mtakubali madharau kiasi hiyo? Nyinyi mtakubali madharau kiasi hiyo? Ati na wanasema ati huyo kibaraka wao wamechagua awe analinda mali yao, awe anapanga mambo yao, ati akuje abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya rais, ati rais awe na uwezo ya kuchagua mawaziri, a control bunge, ati rais awe na mtu anaitwa ombudsman, a control judiciary, na huyo rais a control pia executive. Nyinyi mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Mnataka mfalme ama mfanyikazi? Si tunataka rais mfanyikazi? Kwani tunataka mtu ya kuabudu? Kwani tunataka mtu ya kupigia magoti? Si tunataka mfanyikazi? Ndio mimi ninawaambia hawa watu, hatuwezi kukubali kibaraka wenu atuongoze Kenya. Hatuwezi kukubali huyo rais mnatafuta, huyo bepari, huyo mfalme ati aongoze Kenya hii. Tunataka rais mfanyikazi. Na nyinyi watu 50 hamuwezi kutuchagulia kiongozi wa Kenya. Kiongozi wa Kenya atachaguliwa na hawa wananchi. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ati wamemwambia huyo kibaraka wao ati ili hawa vijana wasipige makelele, ati atafute handouts shilingi 6,000 sita akuja apatie hawa vijana ndio wanyamaze. Hawa vijana wanataka handouts ama wanataka ajira? Hawa vijana wanataka handouts ama wanatafuta kazi? Si wanatafuta kazi? Ndio mimi nawaambia, na nataka mniangalie macho vizuri. Mimi nawaambia mwaka huu baada ya uchaguzi tunaweka bilioni 100 kwa kupanga ajira ya hawa vijana. Nataka munisikie vizuri. Vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu hawa. Kenya hii tuko na vijana milioni 4, wakiwemo vijana wa hapa Ileho. Wako wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wengine wako na degree, lakini hawana ajira. Priority yetu number one ni kupanga ajira ya hawa vijana, kwa sababu mimi nawauliza watu wa Ileho, tusipopanga ajira ya hawa vijana, si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wengine wako na certificate, diploma na degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza? Si wataingia ulevi, madawa, mambo ya uhalifu? Si hao watoto watapotea? Mimi nasema, mimi mwenyewe nikiwa mzazi, mwaka ujao, mwaka huu baada ya uchaguzi, tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana. Nyinyi mnanielewa? Jambo la pili, tunasema kazi ni kazi. Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kupanga ile biashara yako hiyo kidogo iwe biashara kubwa kesho. Ni kweli ama si kweli? Na asilimia 80 ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, inaitwa micro, small and medium enterprise. Micro ni mama mboga, hiyo mnasikia micro ni huyu mtu wa bodaboda, hiyo ingine ni Kiingereza mingi, lakini kazi ni hiyo. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na ninasema mwaka huu baada ya uchaguzi, nilisikia Bwana Kitendawili juzi anazunguka hapa anawaambia, "Oh, William Ruto sijui milioni 2, sijui milioni 1, ati mimi nimepatia mama mboga sijui grupu ya mama mboga milioni 1, ati nimepatia sijui grupu ya sijui milioni 2." Sasa wewe unalalamikia milioni 1, milioni 2. Mwaka ya uchaguzi tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa, bilioni 50. Hii watu wako na kiburi na madharau, my friend. Nyinyi mnanielewa? Si hawa watu ndio wako na kampuni kubwa hapa. Hii pombe dunia hii yote, si kampuni yao ndio inauza? Si wako na kampuni ya kuuza gas? Si wako na kampuni ya kuuza petroli?
Wanafanya kazi yao, wanaenda kujenga huko Ulaya, wameenda kununua nyumba sijui Dubai, wameenda kununua nyumba South Africa, alafu wanarudi hapa wanakuja kulalamikia milioni 1, milioni 2 ati mama mboga amepatiwa. Tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo. Kwani watadu? Watafanya nini? Sijui kama tunaelewana. Ndio wajue Kenya si yao peke yao. Kenya ni yetu sisi wote. Sijui kama tunaelewana watu wa Ileho. Tunaelewana? Jambo la tatu, tunaweka pesa kwa kilimo, kwa sababu kilimo inabeba asilimia 70 ya Wakenya wote. Saa hizi bei ya mbolea imefika shilingi 5,000. Ni kweli ama si kweli? Wakati nilikuwa waziri wa kilimo nilikuwa nimeteremsha mpaka 2500. Mimi nawaambia baada ya uchaguzi mimi nateremsha bei ya mbolea kutoka hiyo 5,500 mpaka shilingi 2,000. Kila mkulima hapa aweze kupanga kilimo, tuzalishe chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa na tuweke pesa kwa mfuko ya mkulima. Nyinyi mnanielewa? Watu wa Ileho tunakubaliana? Jambo la nne, mimi nawaambia mwaka huu kabla ya mwisho wa mwaka tutapanga kila mmoja wetu hapa atakuwa na card ya bima ya NHIF, na mtu ambaye hana uwezo wa kulipa atalipiwa na serikali, ili kila mtu utaenda hospitalini utatibiwa na hautalipishwa chochote. Wewe utapatia na kati ya NHIF na utaenda nyumbani bila kulipa pesa yoyote kabla ya mwisho wa mwaka huu. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa? Ndio mimi nimekujia nyinyi watu wa hapa leo. Mimi nataka tukubaliane mapema jameni. Mimi niko na maswali matatu, mtanisaidia kujibu? Swali ya kwanza, nyinyi mnakubaliana na kitendawili ati twende tubadilishe katiba kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu, tuwaondoe kwa Fuliza na tuwaokoe kwa CRB, kila mtu afanye biashara na tuweke pesa kwa kilimo, tuweke pesa kwa kilima. Mnasema tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema tubadilishe uchumi nione. Wale wanasema tubadilishe uchumi. Swali ya pili, swali namba 2. Tuko pamoja? Swali ya pili, hii uchumi ndio mnasikia kuna watu wanaketi Safari Park na kiburi na madharau. Hii model ya uchumi imefaidi watu wachache, ndio wanataka iendelee, ndio wameenda kupanga baraka wao akuja aendeleshe hii trickle down, ili watu wachache waendelee kuwa matajiri au watu wengine wazame, ati watafute handouts ya kuja kunyamazisha hawa vijana. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na model ya uchumi ambayo inafaidi watu wachache, inaitwa trickle down, ati nyinyi hapa chini mungojee, mumengojea miaka 50 haijafika. Mnataka tuendelee kungojea ya juu ama tupindue hii kitu tuanze na chini? Si safari hii tuanze na chini? Si tupindue hii kitu? Si tubadilishe? Tuanze na hapa chini? Ama mnasemaje? Ama mnataka tuendelee na mabepari huko juu? Tuanze huku chini, sio? Ndio tupange ajira ya hawa vijana hapa chini, ndio tupange biashara yenu kwanza hapa chini, na tupange kilimo kwanza hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, yani bottom up. Wapi watu ya bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom. Mi naona mko chonjo sana nyinyi watu wa leo, nyinyi mko chonjo. Network yenu iko juu sana. Tuko pamoja? Mimi niko na swali moja ya mwisho. One only. Swali moja ya mwisho. Sasa watu wa Kambiri, si nyinyi mnajua hii mashindano? Mnajua mimi nashindana na bwana Kitendawili? Si mnajua mimi nashindana na ule mwingine watermelon, ule wa katikati, na hawa wengine wa Serelakawa, Si mnajua mimi nashindana na hawa. Na sasa, si mnajua hii mashindano si mashindano ya urembo, si ni mashindano ya kazi, na kila mtu anapimwa na ile fanya. Si bwana Prime Minister, si huyo mwingine wa katikati alikuwa Vice President, si mimi hapa ni Deputy President. Sasa hii Kakamega, mimi nikiwa Deputy President, nimekuja barabara ile ya kutoka pale Sabatia, tumesukuma mpaka imefika Ikolomani. Ile ya kutoka Sabatia imepita Musanda, imefika Sigomere, imefika Unguja. Hiyo ya kutoka hapa Lurambi ndio ile Navakholo inaelekea Musikoma. Hii ingine ya hapa Ikoli imeanza inakuja mpaka Malava, Samitsi. Hiyo ingine ya kutoka Turbo ndio ile inaelekea kule Soi. Sitima mulikuwa naye watu 23,000, nimesukuma mpaka imefika 125,000. Mulikuwa na college tatu ya teknolojia, tumejenga ingine sita. Mimi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Kakamega iko wapi? Kazi yao iko wapi? Kuna barabara Kitendawili, mambo ya stima, bwana Kitendawili alipanga hapa ikaunganishwa. Mambo training college kuna yoyote wamejenga? Sasa leo nyinyi kazi yake inaonekana, mtu tu ya tibi mna. Hapana. Lazima tuambiane. Kwani iko mtu mjinga kudanganywa ati, oh, kitendawili ria tibi na kazi ile amefanya? Ni watu wa Kakamega. Tunaelewana? Sasa unajua, nikimalizia, hawa wanaume tumewashinda upande zote. Tuko na sera na sera. Tuko na mpango ya bottom up, hawana. Tuko na chama ya kuunganisha Wakenya yote inaitwa Kaya Kazi ni yao inaitwa sijui kuzimu. Tuko na mambo ya kuunganisha Wakenya, hawana. Sasa kazi yao imebaki ni moja tu, ati wanaendesha sasa propaganda. Si mulisikia huyu mtu wetu wa Nyororo, wa nyororo kwa shingo, ati alikuwa anatuambia ati huyu William Ruto hawezi kufika. Si alikuwa anataka miwili iliyopita, si hapa sasa saa hii ya propaganda. Sasa wamesema ati huyu Ruto hata akishangazwa na deep state. Nyinyi watu wa, mimi nataka munione vizuri. Nyinyi, mimi ni mtu ya kunyang'anywa? Ukiniona mimi, mimi ni mtu ya kunyang'anywa ukiniona? Sijui bwana. Sijui kama mimi nikisema hizi, mimi ndio wa jamhuri. Hakuna mimi sijui. Hakuna deep state mimi. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi tulishindana handshake kule. Si sisi tuliwashinda? Si tulikuja hawa watu wa Juja? Si sisi wao pale Kiambaa, sisi tuliwashinda? Hawa tarehe 8, tarehe 9 mwezi wa 8, tutawa asubuhi na Na hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Hii ni watu bure, watu ya porojo tu na story mingi hapo ya bure. Nothing. Nyinyi elewa. Na tukiwashinda hii, mnajua watafanya nini? Watatengeneza ingine. Watasema, "Oh, William Ruto 2027." Propaganda. 2027 watafanya nini? Watatengeneza propaganda ingine. Watasema hata huyu hawezi kwenda. Sasa kwani wao ndio wanapanga nini? Watu ni bure kabisa. Mi nauliza nyinyi, watu wa Ileko kwa mko tayari tuunde hii serikali ya mahasla? Mko tayari tuunde hii serikali ili tuondoe kiburi na madharau ya watu wachache? Hawa jua ya kwa yao ni moja ya bodaboda. Nyinyi mnanielewa? Mko tayari? Tayari tuungane, tuunde serikali ya Kenya? Hebu nione wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo ni Mbe tunasema UDA. Ara. Ara. UDA ni kazi. UDA. UDA. Ajabu sana jameni. Nyinyi ni watu wa ajabu sana. Haya, niko hapa na viongozi. Mimi nataka wasalimie nyinyi. Ninaanza na Boni Khalwale.
Iwe, uli wachenda, ulirebwa marebo kuli wachenda iwe. Oh. Thank you. Bana beru, I thank you. Wakati nilianza safari na William, waliniita majina, wamepotea, lakini nilikuwa natembea kwa jina ya abana beru bisukha nende basi. You gave me strength. Atakuwa president. Ni jirani yetu. Yeye sio wa kwanza jamii yetu. For 100 years, Wanandi wamekuwa wakitoka hapa juu wakiuza ng'ombe zao. The president, hakuna Mnandi hata siku moja mwenye aliuza ng'ombe anyang'anywa pesa. Waluhya oye! William Ruto ameoa msichana wetu kule Likuyani. William Ruto, mwezi wa 4 huko ng'ambo, ukiona wasichana wamemaliza form 4 wamepotea, kawaida Wanandi huja kwa sababu sisi ndio huwa tunaoa. Your Excellency, we will vote for you. For Ruto. Mbili wote. One members Ndisoka. Vijana, kwanza, MP yenye nitakuletea atakuwa UDA kutoka, MP atakuwa UDA kutoka Kabras. MP Kutoka Lurambi. MP wa nne. MP wa nitakuletea amani. That is the place where that the sound of bana beru za kuba gavana. Nza Khalwale. Umbulanga mpaka kambi na Mosio, mpaka Iko, mpaka Itobolwa, mpaka mulwanyi mwa Ruto. Mulakhubira. Jambo langu la mwisho, wangu mdogo Zito Mkali ni mheshimiwa yetu kwa chama ya ODM. Mimi ndio nilisema influence ya ODM hapa Kakamega kupitia NASA. Bana beru bita Kabras. Mulayi tawe. Amesalimia Uhuru, patia 2 million. Huyo kitu ya kwanza, boresha airport ya Kisumu kwao. Kitu ya pili, amepotesha port meli kwao. Kitu ya tatu, huyo mwanaume ametengeneza International Stadium Kisumu kwao. Kitu ya nne, amepeleka maji Siaya kwao. Kitu ya tano, tengeneza reli kutoka Nairobi mpaka Kisumu kwao. Wewe utakuwa mjinga wa aina gani? Utakuwa mjinga wa aina gani? Khalwale wenyu Ruto. Ruto wa leo. Khalwale wenyu wale. Ruto wasoma. Khalwale wasoma. Injiliza hano Shamia nende Oscar basoma. Shamia hamba. Shamia le. Shamia le.
Harambee! Harambee! Sijasikia hiyo sauti. Harambee! Harambee! UDA! UDA! Ile siku. Sisi ndio huu. Tuko na imani. Mimi ndio ninakuletea hiyo kiti asubuhi mapema. Bibia. Mutaniunga kura yenyu kufikia 9 mwezi 8 mwaka huu. Asubuhi mapema bunge. Sasa kuna maneno ati oh, tuliibiwa. Hakuna kuibiwa. Rais amesema, mumemzuri. Sema hawatafanya kitu yoyote. Sawa. Asante sana watu wangu. Mimi wakati. Yeah.